Alipofika alielezwa na mlinzi wa bunge asubiri wafanye mawasiliano kama wanaruhusiwa kupokea barua hiyo, kwa kuwa wakati wa bunge maafisa wote wa ofisi ya Dar es Salaam huwa wanakuwa Dodoma.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema kwa sasa hawezi kutamka kuwa viti 19 vya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliofukuzwa wanachama vipo wazi kwa kuwa suala hilo lipo mahakamani. Dr. Tulia ameliambia bunge jijini Dodoma kuwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki ni mahakama. Amesema kwa kuwa tayari alipokea barua kutoka kwa wabunge hao 19 wakimtaarifu kuwa tayari wamefungua shauri mahakamani kupinga kufukuzwa wanachama. Hivyo bunge haliwezi kuingilia mchakato wa mahakama na badala yake linalazimika kusubiri hadi hapo mahakama itakapotoa uamuzi wake.
Waheshimiwa wabunge, lazima tufahamu maelezo haya yanatolewa kwa mujibu wa katiba yetu, lakini pia sheria tulizozitunga sisi kama bunge. Inalazimika kutotangaza kwamba nafasi za viti maalum 19 za Chadema ziko wazi hadi hapo mahakama itakapokamilisha kazi yake ya kutoa uamuzi. Mheshimiwa wabunge, hayo ndiyo maelezo yangu kuhusu jambo hili linaloendelea, na ikiwa kutakuwa na maswali yoyote, msemaji wa jambo hili kuhusu wabunge hawa ni Spika.
Tarehe 11 mwezi huu Baraza Kuu la Chadema lilitupilia mbali rufaa ya wabunge hao ambao walikuwa wakipinga kufukuzwa wanachama na kamati kuu ya chama hicho, na hivyo kumlazimu katibu mkuu wa Chadema John Mnyika kuwasilisha barua kwa spika kumtaarifu kuhusu jambo hilo ili aendelee na taratibu nyingine. Hata hivyo, pamoja na maamuzi hayo ya chama, wabunge hao wakiongozwa na Halima Mdee, baadhi yao walionekana kushiriki vikao vya bunge ambapo wengine walipata nafasi ya kuchangia. Kabla ya maamuzi ya Spika Tulia hii leo, wabunge Hawa Subira Mwaifunga na Grace Tendega walipata nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza.
Ishwa ni kwamba kuna idadi ndogo ya watu. Je, serikali itakuwa tayari kuigawa hii halmashauri baada ya sensa ya mwaka huu?
Swali hili tayari nilikuwa nafahamu kwamba kuna mapungufu ya wakufunzi pamoja na vifaa vya kufundishia. Mheshimiwa Spika, wakati wanafunzi wakiwa 24 ndio fedha zilipelekwa. Leo kuna wanafunzi zaidi ya 280. Hakuna walimu, walimu ni hao unaowasema 11, hao wakufunzi ndio waliopo.
Mdee na wenzake walifukuzwa wanachama wa Chadema na kamati kuu ya chama hicho kwa mara ya kwanza Novemba 27 mwaka juzi, na wiki iliyopita Baraza Kuu likaridhia maamuzi hayo. Katika mkutano wa Baraza Kuu, wajumbe 413 sawa na asilimia 97 ya wajumbe 423 waliohudhuria waliridhia Mdee na wenzake kufukuzwa wanachama wa Chadema. Walituhumiwa kwa kupatikana na hatia kwenye makosa kadhaa ikiwamo kughushi nyaraka za chama, usaliti, uchonganishi, ugombanishi na kisha kujipeleka bungeni kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalumu kinyume na taratibu na maelekezo ya chama. Mbali na Mdee ambaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA, wengine waliovuliwa wanachama ni waliokuwa wajumbe wa kamati kuu Esther Bulaya na Esther Matiko pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa baraza hilo Grace Tendega. Wengine waliofukuzwa ni Hawa Mwaifunga aliyekuwa makamu mwenyekiti wa BAWACHA Bara, Agnes Lambati aliyekuwa katibu mwenezi na Asia Mwadini Mohamed aliyekuwa naibu katibu mkuu wa BAWACHA Zanzibar. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asia Gamba, Mwanzo TV.